Naambiwa ndugu yangu, dunia rangi rangire. Usipoiona ya kijani utaiona ya bluu, usipoiona ya bluu utaiona ya papo. Dunia ni rangi rangile. Sasa ndugu yangu, kupitia Together Online TV tumeweza kumsikia mzee mwenyewe Nasibu Abduli akielezea kwa undani ukweli ulio wazi. Huyu mzee ana masikitiko makubwa mno na ameumia sana, na inavyosema kwamba yeye mwenyewe kwamba Nasibu ni mtoto wake, lakini kwa sababu mama ameamua kuongea hivyo, basi anaiacha dunia iweze kuelewa hivyo, na amesema kuanzia leo ikiwezekana Diamond Platnumz asitumie jina lake, ajiite hivyo hivyo Diamond Platnumz, asijiite Diamond Nasibu Abdul. Jamani, ni pesa au ni kitu gani? Hiyo ni kauli ya mzee Nasibu Abdul. Amesema kwamba inawezekana kwamba kwa sababu ya pesa za Diamond ndio zinazofanya kwamba mama Dangote aweze kuyatamka hayo. Kama mtoto wake angekuwa hana pesa, je, angeongea hayo? Lakini tujiulize maswali mengi. Kwani mzee Nasibu huwa anahitaji kikubwa kipi jamani? Jamani mambo, jamani haya mambo kweli, dunia rangi rangire. Wanasema usipoiona ya kijani utaiona ya blue. Basi mzee Nasibu Abdul ameweza kutamka hayo na amesema kwamba amefurahishwa sana na amekuwa yuko huru, lakini pia anasikitika kwamba amedhalilishwa kwa kicho kilichoongelewa, kwa sababu yeye alikuwa hajui chochote. Alikuwa anafahamu kwamba Diamond ni mtoto wake, na yeye bado anafahamu kwamba Diamond ni mtoto wake, na akatoa kauli hii kwamba akasema hivi kwamba anakumbuka anaanza na Mama Dangote, ujauzito wa kwanza ulitoka na huu ukawa ni ujauzito wa pili. Baada ya siku 3 walikwenda hospitali kupima ujauzito na ikaonekana kwamba mama Dangote, mamake na Diamond ana mimba ambayo ndio mimba ya nani? Ya Diamond Platnumz. Sasa anashangaa kuyasikia hayo. Jamani, mimi niseme kwamba mambo yatakuwa ni mengi mno. Basi wewe hapo ulipo, kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili usipitwe na story mbalimbali. Asante sana Together TV Online ambao tumepata ushirikiano wa kuweza kupata sauti hii ya mzee Nasibu Abduli ambaye aliyekuwa baba yake Diamond Platnumz. Kwa sasa amesema amwachie jina lake na yeye Diamond atumie maisha yake, atumie jina lake jingine. Sio kauli ya sisi, hapana. Hiyo ni kauli ya mzee Nasibu Abduli ambaye kwa sasa ni baba yake na Queen Darleen.
Hiyo haina haja ya kuongea sana, itabidi tuongee kwa ufupi kama alivyoongea na mimi najibu kwa ufupi. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya yote, nikiwa kama baba mlezi, kwanza nashukuru vile vile nimepata swabu moja wapo nyingi au sio nyingi, na imani kabisa aliozungumza leo mimi nimejisikia raha, nimejisikia faraja, kwa sababu kuna mengi yalikuwa najiuliza katika nafsi yangu, katika moyo wangu, cha kudai kwamba kwa nini nikihitaji kitu nakuwa nakosa afu wengine wanakuwa wanapata. Kumbe kiundani sielewi wenyewe walikaa na mtoto wake walipanga katika mambo yao, na mpaka leo nimepata jibu kamili kwa mama mwenyewe kama mhusika kwa muda huu mchache kutamka kwamba mimi sio baba yake, ni baba mlezi. Kwanza nashukuru sana swala kama hilo. Kwanza nimefurahi sana kwa uwazi na jinsi ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa kama Diamond Platnumz, Nasibu Abdul atalikatisha kwangu, na imani kama naye alivyosema mama mwenyewe mhusika kwamba Queen Darleen sio dada yake, alimlea. Na imani Queen Darleen kama tabaki mimi kwa babake, basi mimi nimempokea kama mimi nikiwa babake. Ila kwa fupi, kama kwa fupi sina uwezo wa kuzungumza zaidi. Nimekubali, ila asitumie jina langu, tushaachana, atakuwa kama Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe. Na mimi licha kwa baba mzazi, baba mlezi, nitabakiwa kama baba mlezi kama mwenyewe atavyoniita. Ila nimefurahi leo kutokana kawapa faida wa binadamu au Tanzania nzima ambao walikuwa wanajisua kitu ambacho tofauti, mpaka kwa kiniona mimi nabeba mizigo sipati misaada. Na imani leo washapata faida ya kuona kwamba mimi kumbe sio muhusika, ndio maana nilikuwa sipati misaada wa aina yote kutoka kwa yule mtoto. Mimi kwa fupi tu nimeshukuru mmetokea, nimefurahi kulijua hilo hapo. Ila tu naweza ngatoa lecture chache tu kwamba yule mwanamke amefeli kidogo, hata mwenyewe kuja kumwambia mtoto swala kama hilo, mimi si babake tangu udogoni na sasa hivi ukubwani, kwa sababu kuna mengi yaliyotokea katika mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali, kumpeleka mpaka jinsi tunapokuja anajifungua, mpaka tunaishi naye na mpaka mtoto alivyokuwa mkubwa, mpaka anakuja tunagombana naye mtoto form 1, mpaka sasa hivi mtoto kapata kipato ndio anakuja kutamka kauli kama hiyo. Mimi naona kitu ambacho ni vyema, na kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa naomba misaada ambayo kumbe nilikuwa sipatiwi, nafikiriwa kumbe nilikuwa sio mhusika. Inawezekana alikaa na mama na mtoto ameyapanga. Mimi